Karibu sana mtazamaji wa Daily News Digital. Leo ni tarehe 27, siku ambayo ilikuwa inasubiriwa na wengi zaidi na kikubwa zaidi kuja kupiga kura siku hii ya leo na kumchagua mwenyekiti wa serikali za mitaa. Na tuko hapa eneo la mtaa wa Mafuriko, kata Ilala, jijini Dar es Salaam, na kikubwa zaidi ni kuja kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea katika eneo hili, hali iko vipi katika eneo hili. Fuatana na mimi uweze kufahamu mengi zaidi kwa yale ambayo yanaendelea katika eneo hili. Jina langu ni Shununa Haji.
Tumefika hapa asubuhi saa 12 kwa ajili ya kuandaa vitu vyetu, lakini saa 2 kamili tumeanza zoezi letu. Zoezi letu linakwenda vizuri, watu wana muitikio, wanakuja na bado tunaendelea kuwapokea. Na kwa changamoto, kwa kweli tunashukuru katika kituo chetu hiki cha Mafuriko hatujakutana na changamoto yoyote. Kila kitu kinakwenda vizuri. Hapa katika kituo changu naona wazee wako kwa wingi, vijana na watu wa rika kama langu hapo. Watu wa rika zote wanajitokeza kwa kweli. Wanapata ile hamasa kuja kusoma pale majina yao, kuangalia majina yao pale na namba zao, kisha wanakuja kuangalia kwenye vituo hivi. Hapa tuna vituo vinne.
Katika ndani ya serikali ya.
Katika hapa serikali ya mtaa Mafuriko humu ndani tuna vituo vinne. Hiki ni kituo cha tatu, kituo cha kwanza, cha pili, cha tatu, kituo cha nne kile pale.
Miongoni mwa watu ambao wamejitokeza siku hii ya leo kuja kupiga kura, basi wameweza kutoa na wao maoni yao kuhusiana na zoezi hili ambalo linaendelea. Sikiliza maoni yao na kile ambacho wamekiona siku hii ya leo katika eneo hili.
Kuhusu swala la uchaguzi, kwa kweli uko vizuri, tunaenda nao vizuri, watu wamehamasika kuja kupiga kura, na mpaka sasa hivi hali kama unavyoiona hapa ni shwari, na watu wanazidi kutoka na kuja kupiga kura. Matarajio ni ushindi katika eneo letu, ambaye amekuja yeye kama ni peke yake yupo, lakini matarajio ni mazuri na katika kuongoza. Hakuna changamoto zozote, kwa sababu kila kitu kilikuwa kimeenda kama vile vilivyopangwa na kata.
Kwa kweli zoezi ni zuri sana, limepokelewa kwa upendo, kwa unyenyekevu, kwa hiyo hakuna shida kabisa. Hapana, sijakutana na changamoto yoyote.